Nataka uone neno, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Huyu ni Kristo anaongea na wanafunzi wake, anawaambia si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyetuchagua kwanza. Mungu ndiye aliyewachagua wateule kwanza, alafu anasema nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kuzaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni matunda. Manake ili kwamba mwenendo wenu ukapate kwenda kuzaa. Ametuchagua akatuweka, lakini si tu ametuweka tukae tu, ametuchagua kama miti iliyo hai ili iweze kwenda kuzaa. Hakuna mtu anaweza kupanda mpera au hakuna mtu anaweza kupanda mparachichi alafu uende ukakaa hivyo. Hakuna mtu anaweza kupanda kahawa kama mzee babu yetu amepanda kahawa, anatazamia kwamba kila baada ya msimu ile kahawa izae na aweze kupata matunda pale. Hakuna mtu anaweza kupanda parachichi alafu lile parachichi lisizae akaliacha. Lile parachichi lengo lake ni apate yale matunda. Kadhalika Mungu anasema hivi, Kristo anazungumza na wanafunzi wake, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ya kwamba watu wakiwaona wapate kunirejea, watu wakiwaona wapate kujua kwamba niliwachagua na nikawaheka. Kadhalika na ninyi nimewatuma mwende, wanapowatazama waweze kuona kwamba kuna neema ya tofauti katikati ya maisha yenu, na wao wabadilike, waweze kwenda katika ule mwenendo ambao tunatazamia.